Akikwambia nataka tu nilee watoto wangu, nimtumikie Mungu, nikae hivi, sitaki mastresi mengine, asante. Hutalaumiwa wala hutahukumiwa. Lakini tukikuta unadandia miti ya wenzio, dada we, olewa. Nani amenielewa? Somo la wajane limefanyaje? Alafu mjane usipende kujihesabia haki sana. Kila saa tu uko kanisa, mimi mjane hata wanitembelea wanione. Mwambie Yesu akuone, alafu aguse watu wakutembelee. Unaweza ukawa utembelewi kwa sababu Yesu hajawaambia. Fanya mahusiano mazuri na Mungu aliye hai, alafu yule Mungu unayemtumaini atamgusa yule tena, hata usiyemzani tena, atakufanyia kitu kikubwa mpaka utashangaa. Aweze kukuletea mtu huyu akafanya kitu cha zaidi ya watu 10. Kweli si kweli? Kweli. Yaani tusiwe tunajihesabia haki. Yaani mimi mjane, usijihurumie. Ujane sio ulemavu. Ninasemaje vile? Niko na mjane kama yuko hapa mjane. Ujane sio ulemavu. Ujane tu ulikuwa na mpenzi katangulia, ulitaka ufe wewe. Ukiona umebaki, Mungu amekuamini kwamba utamlelea watoto. Maana ukibaki kwenye kujihurumia, kwenye mgandamizo, akili yako haitachangamka kutafuta hela. Nini? Change mama. Unakuwa kipofu ndani. Si ndio? Tunahitaji mjane anayependeza na anayetumika kanisani, si ndio? Yaani unakuwa baraka kwa wengine, uone kama Mungu hajaachilia baraka juu yako. Wewe wa kujikunyata tu. Nini? Nimefanya miaka 10 moja. Kuna mtu ana mume kabisa, ana mume wako wawili hivi, lakini wanatamani maisha yako ya mjane. Yaani yule mume anavyomuhala sasa. Yaani mume anamuharasi, hamnunulii nguo, hatoi hela ya chakula, hela yake mwanaume ni hela yake. Mpaka sasa hivi mimi niliolewa na gogo, miti, kibanda wazi. Mimi niliolewa na nini humu ndani? Mimi nawaambia vitu vya ukweli. Yaani kuwa mjane sio kitu cha kushikilia ukawa mkiwa, kwa sababu Yesu amejikomiti mbele za Mungu akasema mimi ni mume wa wajane asiyekufa, yeye yu hai. Yesu yu hai. Amina. Amina. Kinini sasa kinakufanya ukiwa peke yako una deda deda, una deda deda ndani, una deda deda. Alafu watoto wanakuuliza mama, watoto wote hupenda uso wa mama yao ukae uso wa tabasamu. Kweli si kweli? Mwanamke ni furaha ya dunia yote. Hebu mpe mwenzie hapo mkono, mwambie wewe ni furaha ya dunia yote bwana. Wewe ni furaha dada.